Yes, kumekuwa kuna uvumi sana juu ya bidada Mobeto, juu ya mahusiano yake na mtu mzima AZIZI KI. Mara huyu kasema hili, mara huyu kasema lile, lakini leo amejitokeza hadharani kabisa na kuongelea mahusiano yake na AZIZI KI. Je, ni kweli? Na kama kweli walianzia wapi? Na kama walianza namna moja ama nyingine, nani alimwanza mwenzie? Walikutana wapi? Mbona mambo wanayofanya hayafanani? Ilikuwaje katika moja na mbili? Hivyo Mobeto amekilia kila kitu. Sasa mpenzi mtazamaji, kuyafahamu yote hayo, ungana na mimi ili nipate kukujuza kinaga ubaga hizi habari za bidada Hamisa Mobeto. Kabla hatujaingia kwenye sakata la Mobeto na AZIZI KI, nikukaribishe sasa rasmi kama tulivyozoea kukaribishana hapa panaitwa Bongo Brush, na huyo anayekuletea habari zote zinazotokea hapa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni yule yule Uncle Brush Haboi, kwa sababu mambo yake yamenyooka, hayanaga kwere, hayanaga kupinda. Mtazamaji, ni kukumbushe kusubscribe na kuturn on notification, kwa sababu ukifanya hivyo sasa utakuwa umejipa uhakika 100% kwamba wewe ndo wa kwanza kupata habari zetu na ripoti zetu zote tunazoziweka. Vijana wetu habari wanazozikusanya wanazikusanya kwa ajili yako. Kwa hivyo wewe ukisubscribe na kuturn on notification, wao wanapata moyo wa kuendelea kuzikusanya habari kwa udi na uvumba kwa ajili yao, kwa sababu wataangalia wanajeshi kubwa linawahitaji, halafu wao watapambana kukuletea habari. Nisipoteze muda wala nisipoteze wakati. Hapa panaitwa Bongo Brush, ambako unakutana na vitu vya aina tofauti tofauti: simulizi, story, skendo, tetesi, michezo, umbea, udaku, stori za kimapenzi, ushauri wa kimaisha. Hatuja kuacha hivi hivi, tunagusa kila engo ili tupate kuridhisha kila mtazamaji wetu. Sasa moja kwa moja twende kumuona bidada Hamisa Mobeto na penzi lake jipya ambalo kwa sasa hivi mjini ni penzi linalobamba sana, ambalo limeingia kwenye vichwa vingi vya watu, limeshika katika vichwa vingi vya habari. Media kadha wa kadha kubwa na ndogo zimekuwa zikimzungumzia bidada Hamisa Mobeto. Bidada Hamisa Mobeto na mpenzi wake AZIZI KI. Moja kwa moja, Hamisa Mobeto ni Mtanzania, ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania, lakini pia ni mzaliwa wa kiwanda cha Bongo Movie. Huyu amezaliwa katika Bongo Movie, ndio amemleta mjini kiasi cha kumfahamu, lakini pia ni mtu wa mitindo. Tukizungumza mitindo na Hamisa ni mapacha kabisa, chupa na mfuniko, kwa sababu amekuwa ni mwana mitindo mzuri kabisa ambaye anafanyia, anaitendea haki sekta ya mitindo, anaitendea haki, anajua kujipamba, anajua kuleta staili tofauti tofauti za uvaaji. Lakini pia alijiingiza kipindi fulani kwenye muziki, na kule kwenye muziki alifanya vizuri sana bidada, kwa sababu sauti yake ni nzuri, uchezaji wake ni mzuri, utamu unazidi zaidi pale kwenye kuyachezesha maungo ya mwili. Hatari, anatisha bidada huyu, hana masiara, hana mbambamba, kwa sababu amebobea, na ndo maana ni star. Ukifuatilia katika mitandao yake ya kijamii unakuta ana wafuasi wengi, hao hawaji isipokuwa anafanya mambo makubwa. Bidada huyu, bidada Hamisa amewahi kuingia kwenye mahusiano na watu kadha wa kadha ambao ni maarufu na wasiokuwa maarufu. Pengine naweza nikakutajia wawili watatu, japo najua unawajua, lakini nikumbushe tu, pengine ukawa umewasahau. Aliingia kwenye mahusiano na mwimba muziki maarufu nchini Tanzania, kwa maana nakusudia msanii wa muziki wa kizazi kipya, mtu mzima Diamond Platnumz. Aliingia kwenye mahusiano kiasi waliishi muda mpaka wakapata mtoto, japo kulitokea mambo mengi, si wake, DNA mahakamani, matumizi na mambo yalikuwa mengi. Tulikuwekea hapa hapa Bongo Brush pia nakumbuka, tulikuwekea kwa ufasaha na kwa ufafanuzi mzuri mpenzi, lakini mambo yaliisha, wazazi hawagombani, wakapatana, maisha yakaendelea. Wanaishi kwa kulea mtoto, na Hamisa ni single mother ambaye analea mtoto wake huyo. Pia amewahi kuingia kwenye mahusiano na mshikaji wetu mmoja ambaye huwa tunazungumza naye sana hapa Bongo Brush, wa kuitwa Majizo. Majizo ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini Tanzania ambao wamewekeza sana kwenye masuala mazima ya media. Ni kiongozi wa media mojawapo.
Hapa nchini Tanzania, ambayo pia nayo inafanya vizuri chini ya usimamizi wake. Majizo alipata bahati ya kupata mtoto na bibie huyu Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto single mother, analea watoto wake wote wawili aliowapata kutoka kwa watu hawa maarufu. Pia Hamisa Mobeto ikumbukwe aliwahi kuwa na ukaribu ambao ulisomeka ama ulionekana kwamba ni wa kimapenzi na mtu mzima Rick Ross, msanii kutoka nchini Marekani ambaye anafanya vizuri sana. Huyu bwana mkubwa ni rapa mmoja mzuri, yani ana miondoko yake fulani vya Kinyamwezi ambayo imekuwa ikimfanya awe na wafuasi wengi hasa kutoka katika nchi za Kiafrika. Tunakumbuka Hamisa Mobeto kipindi fulani alisafiri kwenda nchini Marekani, walionana na Rick Ross, walipiga mapicha, mastori kadha wa kadha, lakini Rick Ross alijirekodi pia akiisifia Tanzania, hasa aliutaja mlima Kilimanjaro ambao unapatikana nchini Tanzania, na kuahidi kabisa kuwa atakuja huku kufanya tour ama utalii wa ndani hapa, aangalie namna gani nchi ilivyo. Mtazamaji, Hamisa Mobeto sasa yupo katika penzi zito na mcheza kabumbu, mcheza mpira AZIZI Ki, anakipiga katika klabu ya Yanga Africans nchini Tanzania ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Sasa huyu bwana mkubwa amejikuta katika dimbwi zito la kimapenzi na bidada Hamisa Mobeto, na mpaka kufikia muda Hamisa Mobeto anaacha kazi zake, anamfuata AZIZI Ki mazoezini. Basi unaweza kuona ni mapenzi makubwa ambayo bidada anayo kwa mshikaji AZIZI Ki. AZIZI Ki amekuwa akimfanyia mambo mengi sana, ma surprise tofauti tofauti, maduka akimfanyia kadha, magari amemnunulia. Kwa hivyo unaona ni aina gani AZIZI Ki ni mtu ambaye anakea mpenzi wake Hamisa Mobeto. Lakini Hamisa Mobeto amehemewa na penzi la mshikaji wetu AZIZI Ki kiasi na yeye anaposti moment zao kila kitu. Sasa leo moja kwa moja Hamisa Mobeto tumezungumza naye na amefunguka kwa kikubwa sababu hasa hasa ya AZIZI Ki kubaki. Kumbukwe AZIZI Ki ilikuwa inasemekana kwamba AZIZI Ki atasajiliwa nchi ya South Africa, atasajiliwa na Mamelodi Sundowns, watamchukua AZIZI Ki kutokana na performance yake aliyoionyesha katika mchezo uliochezwa pale Cape Town na hapa pia Dar es Salaam kwa Mkapa baina ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Aliperform sana AZIZI Ki, yalitokea mengi kama utakumbuka mpenzi mtazamaji, mpaka Mamelodi wakaonyesha nia ya kumtaka AZIZI Ki. Sasa ushawishi ulikuwa ni mkubwa kumbakiza AZIZI Ki. Miongoni mwa ushawishi uliokuwepo ni bidada Hamisa Mobeto. Amefunguka yote leo kwamba yeye ni sehemu ya watu waliomshawishi kubaki hapa, kwamba unaondoka Azizi, unaniachana nani Azizi, mimi bado nakupenda Azizi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Hamisa Mobeto kwamba amefanya kazi kubwa ya kumbembeleza AZIZI Ki kubaki hapa nchini Tanzania. Lakini Hamisa amesema Azizi angechukua maamuzi ya kiume kwamba anaondoka. Hamisa amesema ningempandia ndege nimfuate, kwa sababu kwangu mimi amekuwa ni mwanaume bora kabisa, ni mwanaume mzuri kwa sababu amna anavyoni kea na anavolea watoto. Kwa hivyo Hamisa amefunguka, japo amekuwa akimuongelea Azizi na anacheka, anatabasamu, na kwamba Azizi ana mpango pia atamuoa na watazaa mtoto pia mwingine. Mtazamaji, weka komenti yako juu ya issue ya bidada Mobeto na AZIZI Ki, pia kusubscribe na kuturn notification ndo mchongo, tuende wote, tuende sambamba ili majambo yapate kwenda barabara. Nikutakie siku njema.